Nuhu Mziwanda anamuomba Diamond Platnumz amsaidie walau kuweza kumrudisha kwenye game, ampatie nafasi wafanye naye kazi. Anaamini kupitia hiyo kazi ambayo watafanya pamoja itaweza kumpatia chochote kitu ama kumpatia riziki. Sasa ameshare ujumbe kwenye peji yake ya Instagram akiandika kwamba save me bro, nipo ghetto, tumepishana miaka michache sana, check your DM. Naomba uamue tufanye studio session, Zombie mdogo wangu sana na kashakuja sana kwenye kistudio changu Kijitonyama. Naomba nipe riziki japo anatoa Mungu. Na kwenye caption akaandika na kuomba mbele ya umma Diamond Platnumz na naomba tumtag. So anawataka pia mashabiki zake wamsaidie kumtag Diamond Platnumz hapa, na anadai kwamba amemtumia DM akimwomba walau wafanye kazi ya pamoja. S2Kizzy ama Zombie anamwambia ni mdogo wake sana, amesha kwenda kwenye studio yake Kijitonyama. Yani kipindi hicho S2Kizzy hajatoka kwa sababu Nuhu Mziwanda ametoka kabla ya S2Kizzy. So kipindi hicho S2Kizzy anafanya vizuri, I mean Nuhu anafanya vizuri, S2Kizzy alikuwa anakwenda kwenye studio ya Nuhu huko Kijitonyama. Ndicho ambacho anakimaanisha hapa, lakini pia anasema kwamba hajapishana miaka mingi na Diamond kutoka kimuziki. Kwa hiyo anaomba sana Diamond aweze kumsaidia na amemtumia DM. So hapa anawataka mashabiki pia wamsaidie kumtag Diamond ili aweze kusoma DM. Nuhu Mziwanda amekuwa na matukio fulani ambayo kiukweli siku za hivi karibuni yamekuwa yanafikirisha sana. Kuna kipindi fulani aligombana na familia yake akaja kuandika vibaya huku mtandaoni. Amekuwa ni mtu wa mambo kama hayo hapo. Akaja kumrudia tena Shilole akaandika vitu kumhusu. Like imekuwa ni mambo back and forth. Na ukipitia kwenye comments hapa, sometimes watu huwa hawaelewi nini mtu mpaka anaandika anachokipitia. Kuna watu ambao hawamchukulii serious wakimkejeli na vitu vingine, of which I believe mpaka anaandika mambo kama haya maana yake anapitia nyakati ngumu sana. So ameshare ujumbe huo akitaka umfikie Diamond Platnumz, na Diamond kama akiridhia basi ana shida naye afanye naye kazi ya kimuziki. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.